Sawa. Aha, moja kati ya masocialite ambayo ukienda kwenye upande wa mitandao ya kijamii anafanya vizuri, she's pretty, she's gorgeous, she's killing it. Lakini pia napo ni mfanyabiashara ambaye ana duka lake pale maeneo ya Masaki. Na huyu bana namzungumzia Sishikiki, dada mrembo kabisa. Kama wewe unatumia mitandao ya kijamii, sidhani kama ni jina geni kwako masikio kulisikia, lakini pia napokumuona kwenye upande wa mitandao ya kijamii. Lakini pia napo huyo juzi kati hapa alitrend kuhusiana na issue hizi ambazo anawaambia wanaume ambao wanakuja kumDM, lakini mwisho wa siku wanatangaza madau cheap cheap kwamba na kumfanya yeye aonekane kama mdada anajiuza. Na kwa sababu sisi tuko kuhakikisha kwamba chochote tunachokiona kwenye upande wa social media, kwenye upande wa entertainment, tunaulizia ili wewe upate infotainment. Tumemuuliza na leo anatuchana ni jinsi gani ambavyo yeye ana deal na hao watu ambao wanakuja kwenye DM zake na kutangaza hayo madamu cheap. Sishikiki.
Dharau zilikuwa nyingi sana unajua, kwa sababu watu wengi kwa jinsi labda sijui wanavyoniona sivai kama watu wengine, kwa hiyo navaa tofauti kidogo, nakaa wazi sana. Kwa hiyo wanapata labda the wrong idea. Kwa hiyo dharau zilikuwa nyingi sana kutoka kwa wanaume mbalimbali kwamba buku moja unachukua dola, buku mbili. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu ku make it clear kwamba mimi sijiuzi, mimi nafanya biashara, mimi ni mwanamke ninayejiheshimu na mimi nina boyfriend mmoja tu na sihitaji mwingine.
Wewe mmoja tu wa maisha na hauhitaji mwingine.
Inawezekana sio maisha, lakini siwezi, mimi sio mtu wa kutoka na huyu na huyu na huyu, no. Najiheshimu sana.
Okay. Kwa nini unadhani watu wanakuwa na hiyo mentality, wanakuchukulia katika namna hiyo, ukiachana na swala zima la muonekano wa mavazi yako, the way unavyovaa?
Yes.
Kwa nini watu wanakuchukulia namna hiyo?
Yaani naweza nikasema ni kwa sababu tu ya mavazi yangu. Sidhani kama kuna sababu nyingine, kwa sababu mimi siendi club. Mimi sijirushi, sionekani mauko kwenye mapati uswahilini. Mimi kwanza kuonekana hata kwa mtu au kwenye shughuli, yani ni kwa manati sana. Kwa hiyo sasa kwa nini wadhani kwamba mimi najiuza? I think kwa sababu tu navaa vichupi, nakaa wazi. Mavazi yangu kidogo haya hivyo, yes. But I'm not like that, yes. Najiheshimu sana.
Sawa, ni katika namna tu ya kutangaza nguo ambazo tunaziuza hapa dukani kwake.
Yes, nauza lingerie, nauza chupi, nauza sidiria, kwa hiyo na lazima nikae wazi ili kutangaza bidhaa. Na ni bidhaa ya chupi, sio bidhaa nyingine.
Okay. Okay. Anyway, sawa bwana. Tukatamani pia kufahamu, mtu akiuliza bwana Sishikiki umaarufu wake umetokana na nini? Yaani why Sishikiki ana trend? Why watu wamzungumzie Sishikiki? Sishikiki ni nani? Umaarufu wake umetokana na nini?
Fashion. I dress differently. Navaa tofauti sana na watu wengi au wasanii tofauti, si ndio? Kwa hiyo utofauti wangu ndio umenifanya nijulikane, ndio umefanya watu wawe na jicho kwangu. Yes.
Sio nani? Kaka Rajabu.
Nani?
Rajabu.
Ndo nani? Yaani hebu be more precise. Hapana. Mimi najulikana toka sijakutana na mtu yote. Mimi najulikana kwa jinsi mimi nilivyo, kwa jinsi ninavyovaa, kwa vitu ninavyofanya hapa mjini. Yes. Na kwa connections zangu za hapa mjini.
Ni sasa ndugu zangu, ni kama mlikuwa mna ndoto ya kutaka kumuoa Sishikiki, endeleeni kuota hivyo hivyo kama mlivyomsikia, hana hata mpango.
Una mipango ya kuolewa na huyo ambaye uko naye kwenye mahusiano?
Mimi sina, kusema ukweli, mimi sina mpango wa kuolewa.
Ama ndoa sio deal kwako?
Hata yani sijawahi kukaa chini nikaanza kuolewa. Sijawahi kutaka.
Sishikiki jamani.
Yes, mimi sio, mimi nimekwambia mimi na akili gani ya kitofauti.
Mwanamke gani una ndoto ya kuolewa? Akili tofauti.
Kwa mimi siwazagi siwezi kukaa chini, mimi nawaza kufanya kufanikiwa. Sio kubarikiwa. Ndoa ni bahati ujue. Ndio maana mtu aseme umefanikiwa kuolewa, umebarikiwa kuolewa. Ni bahati, umebarikiwa kuolewa. Sio umefanikiwa, sio mafanikio, sio kitu ambacho unaweza ukakipata. Mimi nawaza mafanikio kila muda, niwe bora. Kwa ndoa sidhani kama itanifanya niwe bora. No.
Lakini sasa ni vitu ambavyo vipo tumeumbiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata huyo ambaye uko naye kwenye mahusiano mna haso ili uweze kufanikiwa in terms of kiuchumi, lazima muishi katika namna fulani hivi ambayo imebarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Yaani ikitokea alhamdulillah, sio jambo baya, ni jambo la kheri. Lakini sio kitu ambacho naweza nikakaa chini nikakiwaza siku moja nataka, yani hata wala sina, kiukweli sina huo mpango.
Una mpango kabisa.
Na mpango wa kufungua duka lingine, jamani kaeni tayari, nina mipango ya kufungua biashara zingine. Kwa hiyo hicho ndio ambacho mtakiona kwangu, lakini ndoa Sio leo.
Ndoa sio leo wala sio kesho.
Sio leo wala kesho.
Na yeye ambaye uko naye kwenye mahusiano hajawahi kukugusia hilo, labda kukupush. Sasa baby, unaonaje tukahalalisha uhusiano wetu?
Wala hana time. Hana huo muda kwa sababu na yeye anawaza kama akili yangu inavyowaza. Ndio maana tumeendana.
Hapa katikati bwana alitokea mambo mengi sana kati yako wewe na Gigy Money. By the way, sikujua mimi nilikuja kwenye mitandao nashangaa tu watu wanachambana, wanarushana maneno and I was like, "Ah, what's going on? Sishikiki na Gigi nini kimetokea?" Kwa sababu I've never seen you guys kama mko close ama ni washikaji.
Actually mimi sitaki kumuongelea mtu Mchaga, unajua eh. Kwa hiyo hiyo topic sitataka kabisa kuigusia. Nimeiacha, imeshaisha.
Hutaki kumpa airtime.
Wala siwezi kumpa mtu mwingine airtime. Unajua hapo unanioji mimi Sishikiki. Yeah, so tumuongelee Sishikiki.
Sio level zako yule.
No comment.
Kama unavaa milioni 3,
No comment, Mchaga. Mimi sipendagi ugomvi, unajua.
unavaa nywele ya milioni,
No comment.
uvae nywele ya 250,000.
Sasa ndugu zangu, ni kama mlikuwa mna ndoto ya kutaka kumuoa Sishikiki, endeleeni kuota hivyo hivyo, hana hata mpango.
Ningekuwa na mahusiano naye mngejua tu, unajua. Yule ni mtu ambaye anapenda sana kuweka mahusiano yake public.
Okay.
So kama both of us hatujawahi kufanya hivyo, tulikuwa tunataka kuchangamsha Instagram, unajua. Kwa hiyo hakuna kingine.
Yeah, okay. Hakuna chochote ambacho kinaendelea.
Yeah, hakuna.
Ni ushikaji tu.
Ni ushikaji tu, yani hatuwezi kuwa wapenzi. Sisi ni watu wawili tofauti.
Wa kuchati.
Yaani sisi ni watu wawili tofauti sana. Kwa hiyo hatuwezi, yani ametokea dunia nyingine, mimi na interest zingine na mipango mingine.
Kwa nini? Yaani tofauti kivipi kwa nini?
Kwa hiyo tunaweza tukakutana tu kwa ajili ya urafiki, lakini sio kimapenzi.
Kwamba upendelei wasanii? Au wewe vitu vyako ni watu wa fashion?
Sijawahi kutoka na msanii na siwezi kuwahi kutoka na msanii.
Sio vitu vyako.
Itoshe kusema hivyo, siwezi kutoka na msanii. It's not, they're not my type.
They are not your type.
Yani sio kwa ubaya, lakini sivutiwi. Yeah, nina type nyingine.
Uvutiwi na wasanii.
Lakini wasanii wengi ni washikaji zangu na ni watu ambao naongea nao on a daily basis.
Okay.
Lakini sio kwa kimapenzi, sababu mimi na interest zangu zingine kwenye mapenzi na Watanzania wana interest zingine kwenye mapenzi.
Okay. Okay. Sawa, wasanii naomba ujumbe huu wafikie vizuri kabisa. Speaking of Sishikiki, usijisumbue na DM zako kila siku. Eti sijui nini. Yaani ni mtu fulani hivi ambaye hana interest na wasanii. Type yake ni vitu kimahusiano.
Yani sio kwamba tu, sio kwamba wasanii jamaa, yani watu vijana. Yani mimi sio mtu wa kutoka na vijana.
Aha, vijana, okay.
Hakuna msanii mzee, msanii mzee na labda kama na Tidi nasikia na miaka 40 lakini still mdogo ujue.
Wapo. TID bado mdogo eh.
Mdogo, mdogo, bado mdogo.
Kwa type kama TID huwezi kutoka nao.
Yani mimi kuanzia 50 kwa vijana, in short vijana sio.
50, msanii ambaye amefika 50 unaweza kunikumbusha kwa haraka haraka hata kwenye bendi zetu huku.
Mrisho Mpoto miaka mingapi?
Mrisho mjomba.
Yule mjomba kabisa toka mfika 50.
Mjomba kidogo level zetu.
Kidogo kidogo.
Kidogo.
At least.
Okay. Kwa nini unakwepa hiyo age mate yako? Kwa nini unaikwepa?
Kwa sababu akili yangu mimi nimetoka na watu wazima sana, sio kwa ubaya. Kwa akili yangu ya kiutu uzima sana. Kwa hiyo siwezi kutoka, nikitoka na mtu kijana, yani akili inakuwa nimemzidi, kwa hatuwezi.
Hamwezi kufikia malengo.
Hatuwezi.
Ah, okay.
Yeah.
Sasa hivi naanza kukuelewa.
Yeah.
Kwa hiyo unatoka na age mate ambayo kidogo ina match your brain, imekuzidi mawazo.
Ina match my brain. Yes.
Inaweza kuambia bwana Sishikiki, tuwekeze hapa, tufanye hiki, tufanye hiki na vitu vikawa vikubwa kabisa.
Yes, yes, yes. Yes, yes.
Okay.
Sawa basi, kitu kingine ambacho Sishikiki alikiweka wazi ni gharama zake za maisha, lakini pia napo the whole lifestyle yake, kwa sababu ukija ukimwangalia huyu mdada, she looks expensive. Yeah.
Nywele sikumbuki kwa kweli ni shilingi ngapi, kwa sababu ni nanunua nywele mara nyingi sana. Siwezi kukumbuka hii ilikuwa shilingi ngapi, ilikuwa shilingi ngapi, lakini sio chini ya milioni.
Hii nywele sio chini ya milioni 1.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hiki kisuti fulani hivi, suti sio suti, crop top sio crop top, ni nini?
Hii hapa tunaiuza hapa. Hapa nimevaa full Sishikiki clothing.
Ah, okay.
Yes. Kwa hii pants ni ya Sishikiki, ni 100,000 tu tunauziuza.
100,000.
Na hii coat ni ya Sishikiki, tunauza 250,000.
250,000.
Yes.
Okay.
Navaa nguo zangu siku hizi.
Za kwako. Kwa hiyo jumla kwa haraka haraka kuanzia chini mpaka juu.
Yes. Ni kama 350,000, lakini kiatu ni 1,500,000, kwa hiyo inakuwa
Ya, hii Jordan ni 1,500,000.
Yes, of course.
Samani cameraman, can you come closer?
Please bring it.
Can you come closer so that we can see the Jordan that costs 1.5 million. Hii Jordan 1,500,000. Ni OG kabisa.
Nilinunua Dubai Mall. So, of course.
Ah, ulinunua Dubai Mall. Okay, in terms of dollar.
Yes. Dirham.
Dirham. Ilikuwa dirham ngapi?
Yes. Nili swipe. Sikumbuki ni dirham ngapi, lakini nili calculate the value by then it was like 1.5.
Ah, okay. Kuswipe. Jamani, ndugu zangu wa Tanzania, kuswipe ni kulipa kwa kutumia kadi, eh? Tuelewane vizuri hapo. Kuswipe ni kulipa kwa kutumia kadi, sio cash. Kwa maana yake kwa haraka haraka hapa tukipiga mahesabu milioni 2 fulani umevaa SISHIKIKI.
Kama 3 au 2.5.
Kama 3 hivi au 2.5.
Yes.
Ndugu zangu wa Tanzania, wale ambao tulitumiwa huu ujumbe na barua kutoka kwa SISHIKIKI, sasa hivi tunaweza tukaelewa sasa SISHIKIKI ni mwanamke wa aina gani na anahitaji kuwa kwenye mahusiano na mtu wa aina gani, kwa sababu kama mrembo kama huyu anaweza kuvaa milioni 3 gharama kuanzia chini mpaka juu, manake wewe ambaye utakuwa naye kwenye mahusiano obviously per day unatakiwa uwe mtu ambaye unaweza kuingiza hata milioni 7, 8 kwenda 10 ili uweze kumtunza SISHIKIKI.
Chaga.
Wanaume tutafute hela, unless otherwise tutazidi kudhalilika kwenye hii dunia. Kama watoto wazuri ndio wana gharama hivi.
Of course, wanawake tuna gharama jamani. Mwanamume lazima ahudumie. Hiyo ni kawaida. Si ndio?
Kabisa.
Hey, imeandikwa kwenye Biblia, mwanamume atatafuta kwa jasho lake kwa ajili ya familia. Kwa hiyo unafuata maagizo ya Mwenyezi Mungu.
Ukipiga kwa haraka haraka SISHIKIKI, yani matumizi yako tu ya siku kama expensive woman, tunafika wapi?
Kwa siku kwanza jamani, mimi ni wa gharama sana kweli, lakini mimi ni mbahili. Mimi ni bahili. Yaani mimi mpaka nitoe hela yangu, yani iwe ni kitu cha thamani sana. Kwa hiyo kwa siku, siwezi kusema gharama zangu za siku ni kubwa sana, lakini gharama zangu kwa mwezi kwamba ile shopping yangu naweza nikafanya shopping ya milioni 10, lakini the next day I might spend 20, 50,000 hivyo.
Okay.
Yes, kwa hiyo sio
Lakini kwa mwezi shopping ya kila kitu, kuvaa, yani hiyo ni kila kitu, mafuta ya kwenye gari yako, nyumbani chakula, au unazungumzia
hapana, hapana. Yeah. Milioni 10 hiyo ni shopping ya nguo. Mimi napenda sana kuvaa.
ya nguo.
Kwa hiyo natumia hela nyingi sana kwenye kununua nguo hapa na pale. Yes.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo shopping kwa mwezi ni milioni 10.
Yes, kwa sababu mara nyingi na shop online.
Ah, okay.
Yes.
Ni shilingi ngapi mfano hizo jewelry zako?
No comments.
They are all gold. Are they all gold?
How do you see? Unaonaje? Chaga. Sivai bati.
Gold, eh? Uvai?
Sivai bati.
Sio vitu vyako. Utaki kansa.
Tetanus.
Tetanus. Sio unapita airport ndi unavua.
Sawa bana, ni haya tu kupitia 255 na sasa hivi tunaenda Mambele kujua leo kuna vitu gani vimetrend huko jamani ughaibuni.
Refresh.